Lakini kama kwa kipimo cha ubaya ambacho Biblia inaujua kwamba lile usilopenda kufanyiwa wewe usimfanyie mtu mwingine, mimi naamini kama ni mabaya kuwarudia au kama ni mabaya kuwapata, basi atawapata mabaya magumu sana, magumu sana sana, yatawapata mabaya magumu sana, hasa mlio kwenye nafasi mbalimbali za uongozi na mamlaka, na mnaiona dhuluma, mnanyamaza kimya. Mimi naamini kama kwa kipimo cha mabaya yanayotambulika na Biblia, yatawapata mabaya magumu sana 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 sana. Vinginevyo mtubu na mgeuke na muache uovu mnaofanya au mnaofumbia macho. Mwingine mnaweza mkawa hamfanyi, ila mnamuona mtu anafanya na mnafumba macho, mnakuwa kana kwamba hamjaona kuna watu wanalia, hamjaona kuna watu wanauawa watoto wao kama kina Mbarikiwa, hamjaona kuna watu wanafungwa kama kina Mbarikiwa na wanakaa gerezani miezi 4 na nusu bila hatia yoyote. Mimi naamini ubaya huu, kama kuna watu aidha unahusika au hata kama uhusiki unanyamaza kimya, mimi naamini ni swala la muda, lakini utawarudia tu kama ulivyosema wewe mwenyewe Mheshimiwa Tulia, utawarudia tu wa ubaya, utawarudia tu. Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na leo nimependa sana niongee na watu mlio kwenye nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali, na kiujumla mpaka kuongea haya nimesukumwa sana na kile ambacho Mheshimiwa Tulia Akson alikuwa amekishare au amekiposti katika profaili yake ya Facebook kwamba kila ubaya unaoutenda una madhara yake. Mimi kwanza niseme kwamba nilishtuka kujua kwamba okay, inawezekana kweli hadi watu wenye ngazi kama hizi za mamlaka za serikali wanajua kwamba kila ubaya ambao mtu anaufanya una madhara yake. Lakini kama wanajua, je, kweli maneno haya wanayaishi au wanayaongea tu kama propaganda? Kwanza niseme kwamba nilishtushwa na kuona kiongozi wa serikali kama Mheshimiwa Tulia unayajua na maneno kama hayo. Lakini pili, nirudie kusema kwamba ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, hakuna ubaya utakaomfanyia mtu ukidhani ni ubaya ambao unamuumiza tu yeye. Wakati mwingine unakuwa ni ubaya ambao kweli ataumia, ila we mwenyewe hujui kwamba huenda yule unayemfanyia ubaya alikuwa anakupigania we mwenyewe. Huenda yule unayemfanyia ubaya alikuwa anatafuta wewe na vizazi vyako muwe salama kwa namna moja au nyingine. Lakini pia upande wa pili, Mungu anaweza akainua wabaya waje kulipa kisasi badala yake yeye Mungu. Huenda yule unayemfanyia mbaya anaweza kawa ni mtu mwema, anaweza kawa ni mtu ambaye hawezi kulipa kisasi, hawezi kuua, hawezi kujeruhi, hawezi kufanya vitu vya namna kadha wa kadha, lakini Mungu aweza akainua wabaya watakaolipa ubaya badala yake. Sasa naongea haya kwa kuwa natamani sana ujumbe ambao Mheshimiwa Spika Tulia umeushare kwenye Facebook yako, huenda kuna baadhi ya watu, aidha mawaziri, aidha Mheshimiwa Rais, aidha makamanda wa polisi na watu wengine kwa namna kadha wa kadha, huenda hawajakusikia. Najua ni kweli sauti yangu inaweza ikawa ndogo isisikike na hao, lakini natamani sana wasikie sauti hii kwamba ni kweli kabisa hakuna ubaya Watakaomfanyia yeyote, na ubaya huo usiwe na madhara. Lakini jambo la pili ni kwamba wanafanya ubaya kwa faida gani? Let's say unafanya ubaya kwa faida ipi? Unamtesa mtu kwa sababu una power, una mamlaka fulani, unalazimika kumfunga gerezani au kuua mtoto wake au kumuwinda yeye mwenyewe muue, kwa faida gani? Kwa manufaa gani? Unajaribu kuimagine, mimi najaribu kuona kwa mfano ishu ya babangu Mbarikiwa, nitaiongea tena na tena kwa kuwa najua mlio kwenye nafasi mbalimbali za mamlaka, aidha mnajua nani anayemfanyia hivyo, au kama sio mnajua nani anayemfanyia hivyo, mna uwezo wa kutengeneza mazingira ya huyu mtu kuwa salama. Sababu kwa mfano unavyosema polisi ni usalama wa raia na mali zao, jeshi la polisi. Lakini kwa mzee wangu Mbarikiwa, jeshi la polisi ni kweli hawampigi, lakini ni miongoni mwa watu ambao wanamzongazonga kwa namna nyingi. Ukiangalia watu kama akina Arasio Kantimbo, yani kwa namna moja au nyingine ni watu ambao hawachezi mbali na maisha ya Mbarikiwa na kila neno analonena, karibu mahubiri yake akihubiri na vitu kama hivyo. Sasa naongea kwa kuwa mimi kwa namna moja au nyingine niko jirani naye, ila ninachosema ni kwamba ninyi mlio na nafasi mbalimbali kwenye serikali, kwa mfano katika mazingira ambayo mtoto wake aliuawa, kuna simu ambayo iliongelewa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 kwamba mimi ndio niliyehusika kuua, na baada ya Mbarikiwa kuonekana ameweka wazi hizo taarifa, basi ikawa tayari imefunguliwa kesi. Lakini wewe kwa mfano Mheshimiwa Tulia, wewe ni mbunge wa Mbeya, wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa hata kama hujui ni nani ambaye anahatarisha maisha yake, kwa nini basi hata usingeonekana kufuatilia? Kwa nini hata usingeonekana yani kuwa ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine unajaribu kuona mateso ya mtu huyu yanasababishwa nini? Analia kilio cha samaki, hakuna anayeona. Na kuna viongozi kadha wa kadha wa kwenye mamlaka, mnajua kilio chake tangu kesi ya kwanza ambayo kuna vitu vya hapa na pale vilivyopelekea ingie gerezani. Vyote hivyo mnavijua, ila hamuhesabu kwamba ni mabaya. Sijajua kwa mfano kwa kipimo cha wewe Mheshimiwa Tulia, ubaya ni nini? Ukisema kila ubaya unaomfanyia mtu una madhara yake, sijajua kwa kipimo chako ubaya ni nini, kwa sababu kwa sasa kuna kipande cha Watanzania tunaolia, wengine wanalia na TRA, wengine wanalia na tozo, wengine wanalia na mikopo ambayo kimsingi kwa Watanzania wanaoishi maisha ya kawaida kama mimi hapa, kiukweli mimi binafsi, mimi kama mimi binafsi, hata nikiitwa popote kuhojiwa, kiukweli sijajua sana kwa undani mikopo inafanya kitu gani, sijajua nijisemee kwa binafsi yangu. Lakini kama kwa habari ya watu wengine kadha wa kadha, maeneo wana vilio vya namna mbalimbali, wengine wana vilio vya kudhulumiwa, wengine wana vilio vya kuuawa watoto kama kina Mbarikiwa, na wanajaribu kulia ndio wanafunguliwa kesi na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa sijajua, lakini kama kwa kipimo cha ubaya ambacho Biblia inaujua kwamba lile usilopenda kufanyiwa wewe usimfanyie mtu mwingine, mimi naamini kama ni mabaya kuwarudia au kama ni mabaya kuwapata, basi atawapata mabaya magumu sana, magumu sana sana, yatawapata mabaya magumu sana, hasa mlio kwenye nafasi mbalimbali za uongozi na mamlaka, na mnaiona dhuluma, mnanyamaza kimya. Mimi naamini kama kwa kipimo cha mabaya yanayotambulika na Biblia, yatawapata mabaya magumu sana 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 sana. Vinginevyo mtubu na mgeuke na muache uovu mnaofanya au mnaofumbia macho. Mwingine mnaweza mkawa hamfanyi, ila mnamuona mtu anafanya na mnafumba macho, mnakuwa kana kwamba hamjaona kuna watu wanalia, hamjaona kuna watu wanauawa watoto wao kama kina Mbarikiwa, hamjaona kuna watu wanafungwa kama kina Mbarikiwa na wanakaa gerezani miezi 4 na nusu bila hatia yoyote. Mimi naamini ubaya huu, kama kuna watu aidha unahusika au hata kama uhusiki unanyamaza kimya, mimi naamini ni swala la muda, lakini utawarudia tu kama ulivyosema wewe mwenyewe Mheshimiwa Tulia, utawarudia tu wa ubaya, utawarudia tu. Na niwakumbushe tu maneno machache ya Biblia kwamba utajiri wa mtu sio mali. Utajiri wa mtu ni amegusa mioyo mingapi ya watu. Kauli ya Said Hussein Masola ambayo ilikuwa inasema nisingeua ningeonekana sitoshi, inaonyesha wazi kwamba watu wanatafuta kuingia kwenye vyeo hata kwa kumwaga damu. Watu wanatafuta kuingia kwenye vyeo hata kwa kufunga watu na namna nyingine nyingi kama hizo. Lakini ukweli ulivyo ni kwamba utajiri wa mtu si cheo, utajiri wa mtu si mali, utajiri wa mtu ni amegusa mioyo ya watu wangapi, amebariki wangapi, amesaidia wangapi. Okay, ya inaweza ikawa inaonekana kweli kuna misaada hapa na pale, lakini msaada unaweza ukawa unautoa huku kukiwa kuna watu wanaumia kwa namna moja au nyingine, au kuna watu wanalia, halafu wale wanaolia uangalii, unaenda tu kutafuta watu fulani wa kijijini Ifwenkenya mahali fulani, unawapa msaada labda kilo 50 za sukari. Kuna watu wanalia kwa habari ya kuuawa watoto wao, kuna watu wanalia kwa habari ya hatari ya maisha yao, huwaangalia hao. Unaenda kuangalia mtu unampa kilo 50 za sukari, unampa bajaji, pikipiki, ni msaada, lakini thamani yake haiwezi ikaendana na kilio cha mtu anayelilia damu ya mtoto wake, hawezi vikaendana. Na we jua hayo maneno uliyaongea kwa ufahamu wako, hayo maneno uliyaweka hapo, hiyo picha uliweka kwa ufahamu wako, kwa ufahamu wa mtu mwingine, au hiyo akaunti hiyo inakuwa controlled na watu wengine, vyovyote vile. Lakini wewe jua maneno hayo yana ukweli utakaodumu milele, yana ukweli utakaodumu milele, utakaodumu milele na milele. Yana ukweli mpana sana na yana muhuri wa moto kwamba yote ambayo yanaweza yakawa ni mabaya, yani yale ambayo ninyi mnaweza mkawa mpendi kutendewa, ila kuna watu mnawatendea, jueni yatawarudia. Ni swala la muda. Timotheo wa kwanza 6:17. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasiutumie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Niishie hapo kwa leo, kuonya na kuongea maneno haya kwa watu wa namna mbalimbali wajue jinsi ambavyo wanatakiwa kuishi. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.